Nashukuru sana ndugu kwa kujaniona, nilipokea zile senti ulizotuma, niliandikiwa ile rufaa nikaituma, ninasubiri tu tarehe ya kusoni, sijajipaka hata mafuta, familia yangu bado haijanikumbuka, nimebaki nawe pia na kuomba usije nichoka, na kutuma kwetu homu kwa mamao, ukifika mwambie na mumisimo, japo amenitupa ila mimi no, mwambie nitatoka niko na hope. Yo, this is me. Nilianza tu huni, wizi mdogo mdogo, kitu kidogo, naiba hata nyumbani. Mtaani pia nikiona kitu ambayo ile imenifurahisha, napanga naenda naiba, mara naingia police station. Familia inakuja inanitoa tena, narudi tena police station. Mabeshte wanakuja wananitoa. Na hizi gaming machine za wa Chinese, hizi ndo zilileta shida.
Hizi za kuweka za inacheza ina
Hizi za kuweka macoins hizi za 2020 ya hizo. Hizo ndio wakati ule nilikuwa nachukulia kama zilikuwa nuks kwangu. Alipiga simu polisi, Marereni Police Station, kwamba kwa sehemu yangu ambayo ni Henzanani Bar and Restaurant kuna kijana ambaye anaitwa Macoroma na wenzake amekuja na wakamshikia waitress wangu kisu na chuma wakamtishia. Watatu walikuja wakiwa wamevaa nguo za raia, ndipo waliuliza kuingia ni shilingi ngapi? Mimi nikatamka pale nikasema kwamba kuingia ni shilingi 150 kwa kichwa, na wakasema tukiwa watatu ni pesa ngapi? Nikasema hiyo ni shilingi 450. So mmoja alitoa shilingi 500 na akaninyoshea. Aliponinyoshea mimi kwenda kuchukua, ndio sasa akakwama na mimi. Hawako mbele ya mahakama hii. So wale pia nisingeweza kuwataja juu ningewataja ningeonekana moja kwa moja basi ni mimi, ama hiyo ingekuwa ni kwamba nishakubaliana na kwamba ni mimi. So nilisema sijui hao watu na hata hiyo story sijui. Tukafanya na wao miezi 3, kesi ikaisha na tayari nikahukumiwa kifungo cha maisha cha life, sorry, kifungo cha condemn, kinyongo I mean.
So
Walisema kwamba umehukumiwa kinyongo gerezani na kama haujaridhika na maamuzi ya koti, High Court iko hapo juu, unaweza kutuma appeal kabla ya siku 10.
Eyo, inakuwaje hapo? Uko safi kabisa bana. Hii ni Shampuzy Media na kama kawaida kila siku za wiki bana, tupo hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori ambayo yanakuinspire na pia cha muhimu zaidi story ambazo zinatuinspire pia hapa ndani. Na hapa kama kawaida Shampuzy bana, tuko Shampuzy Show ipo kuhakikisha kwamba tunakuletea story nyingi sana, story za mitaani, story za kila mahali za East Africa na dunia nzima, kuhakikisha kwamba tunakuinform pia, lakini cha muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba tunakuinspire. Na leo hii I'm so humble to have one of an amazing G. By the way, leo niko na story nyingine ya maana sana tuseme, story ambayo nimekuwa nikitamani sana kufanya. Ni story ambayo nimekuwa nikitamani sana kuisikia pia mimi mwenyewe, na pia najua kuna wengi sana pale nje pia wangekuwa wanatamani pia kuelewa mengi zaidi kwa undani zaidi, kuisikia hiyo story pia ndani. So mimi peke yangu najua tuko wengi sana, tuko watu wengi sana, ndio manake bana nimekuja hapa nikatenga huu muda bana tuweze kupata nafasi ingine nzuri sana kupiga story na one of an amazing G. Ni a reformist guy ambaye atakuwa anatueleza story, ana historia nyingi, labda story ya prison ilikuwaje, kuliendaje, life imekuwaje, challenges. Kuna vitu vingi tunasikia tu kila siku, tunaambiwa, tunasikia tu, watu wanatueleza, watu ambao hawana historia. Lakini leo nimepata nafasi kupiga story na reformist Macoroma ambaye pia ni msanii. Cha kupendeza pia ni msanii, anaimba and he is one of a very talented bana fella, very talented by the way, Mr. Macoroma.
Yo, shwari kabisa, niko freshi
Inakuwaje bro? Uko poa? Mimi nafurahi mwanzo kukuona.
kabisa, furaha sana.
Unajisikiaje leo? Hivi miwani ni kitu ambacho unapenda kuvaa ama labda ni kwa sababu wakati unaingia kwa makamera ama we uko hivyo na miwani?
Ya sana sana huwa napenda kuvaa miwani. Ya, napenda sana kuvaa miwani.
Unapenda sana. Labda kwa mziki ama kwa jua ama unapenda tu kuvaa tayari?
Okay, mi ninapovaa miwani huwa najisikia niko sawa kabisa yani. Yeah.
Okay. Labda waweza toa labda mashabiki wakakuona bila miwani kiasi.
Yo, this is Macoroma, ukipenda rubani, natokea huko Mjanaheri. Hii Kilifi County. Hii Kilifi County ndio nyumbani. Yeah.
Okay. Karibu sana Macoroma. Na mimi nafurahi mwanzo kukuona na kuwa kufika mahali hapa, nafurahi pia kukuona na kukaa na wewe hapa pia ni heshima kubwa sana. Kwa hivyo pia shukrani sana pia kutupatia hii nafasi pia kukaa na wewe chini. Tunasikia vizuri sana.
Okay, asante sana.
Macoroma, hebu nipatie mwanzo introduction yako, nipe kitambulisho chako.
Nashukuru sana ndugu kwa kujaniona, nilipokea zile senti ulizotuma, niliandikiwa ile rufaa nikaituma, ninasubiri tu tarehe ya kusikizwa, ila sabuni za kuogea zilikwisha, na ukinicheki usoni sijajipaka hata mafuta. Familia yangu bado haijanikumbuka, nimebaki nawe pia na kuomba usije nichoka, na kutuma kwetu homu kwa mamao, ukifika mwambie na mumisimo, japo amenitupa ila mimi no, mwambie nitatoka niko na hope. Yo, this is Macoroma I say, kipenda rubani.
Wow. Mazee, so touching sana. Hiyo ni moja kati ya ngoma ambayo Macoroma amefanya na msanii Subiri J, Wasinisahau. One of an amazing la usanii.
No, mimi majina yangu kamili naitwa Chris Zero Mathias. Yeah, lakini Macoroma ni stage name.
Okay.
Yeah.
So, ndio jina lako la.
La mziki. Yeah.
So unasema unatokea Mjanaheri, kaunti ya Kilifi.
Hapa hapa Kilifi County, Mjanaheri inapatikana Magarini sub county.
Wewe ni mzaliwa hapo?
Mimi ni mzaliwa wa Mjanaheri kabisa.
Okay.
Yeah.
Na life tuseme shule,
Yeah, mimi nimesomea Mjanaheri Primary School mpaka class 7 and then nikaenda Mambrui Star Academy nikamaliza pale class 8, na after hapo sasa mambo haikuwa mzuri sasa.
life ilikuwaje? Labda tuseme life ilikuwaje? Ni wewe ulitaka ama labda ni hali tu?
Okay, mimi nashukuru Mungu kwa sababu familia yangu, namaanisha baba yangu, mama yangu na wale watu wangu wa karibu walikuwa wanapenda nisome sana. Yeah, walikuwa wanapenda nisome, but unajua pia kiukweli ni kwamba uhuni nilianza mapema sana. Nilianza mapema sana uhuni, kitu ambacho kiliweza kunifanya nisiendelee kusoma. Yeah, nikafika class 8 na nikawachia hapo hapo. Yeah, sikuwa naona maana ya kusoma. Yeah, but sikuwa sahihi, lakini sawa tu. Yeah.
Karibu sana na nataka kusikia story yako. Na ningetaka sana kwa sababu mimi nimetamani sana kusikia story yako. Nimekuona pia na kujua na nimekusikia, nimesikiza nyimbo, nimeongea na marafiki kukuhusu kama Subiri nini. Watu wengi pia wangetaka pia kujua ama kuisikia historia yako ama story yako. Na ilikuwaje na ilianzaje?
Okay. Kama nilivyosema, mimi natokea pale Mjanaheri na story yangu ya maisha ndio niingie gerezani ilikuwa tu kimchezo mchezo. Kama unavyojua kidonda huanzaga ikiwa kidogo sana and then kinaenda kikipanuka kikipanuka mpaka inakuwa tatizo kubwa. So mimi nilianza tu uhuni, wizi mdogo mdogo, kitu kidogo, naiba hata nyumbani. Mtaani pia nikiona kitu ambayo ile imenifurahisha, napanga naenda naiba. So nikawa mwizi kiukweli. Nikawa naiba vitu vidogo vidogo, nakosana na familia yangu, watu wa mtaani. Yani kiukweli ilikuwa inasikitisha sana. Nimekuwa na hali ile karibia miaka 10. Ya, kiwa tu na hiyo hali ya wizi wizi, mara naingia police station, familia inakuja inanitoa tena, narudi tena police station, mabeshte wanakuja wananitoa, mpaka lile kubwa liliponifikia sasa la mimi kuingia miaka 10 gerezani. Yeah.
So wakati labda unachukua chukua vitu vya watu, labda uko wakati time uko primary sasa.
Yeah, nilikuwa ninasoma primary na unajua mtaa wetu Mjanaheri ni mtaa ambao uko tough sana. Ya, lazima uwe ngangari pale ndio uweze kuishi fiti pale.
Uweze kuishi pale mpaka uwe mafia.
Ya, mpaka uwe ngangari. Ya, ni mtaa ambao uko tough na ukikosa kuelewa unaweza sema kila mmoja ni mhuni ule mtaa. Na hicho ndio kitu ambacho mi ningependa kusema kwamba Mjanaheri ni mtaa mzuri, lakini ukiutazama kwa mtazamo tofauti utasema ni mtaa wa wahuni, lakini Mjanaheri ni mtaa fiti. Pale tukiangalia, okay, mimi ndio mhuni ambaye nimekuja nimejulikana Mjanaheri kwamba Macoroma ni mhuni. Japo kuna wengine kiasi kiasi ambao pia nao walikuwa wana uhuni, but waliposikia tu Macoroma ameingia gerezani, imebidi sasa wengine walibadilika kupitia venye Macoroma alienda gerezani.
Yeah. So Mjanaheri ndio sehemu ambayo mimi natokea, na uhuni nilianzia pale pale Mjanaheri na mpaka nikaanza kutoka sasa nje ya Mjanaheri, but si I say ni kitu ambayo nikikumbuka hivi nasikia kuumia sana, kwa sababu sikuwa mtu mzuri na okay, tuseme tu nashukuru Mungu.
So tumekuwa tu, labda umekuwa sasa ukifanya fanya labda huu ni mdogo mdogo, umekuwa umeanza kutoka toka nini, umekuwa ukifanya, umepelekwa polisi, umeachiliwa, umepelekwa polisi, marafiki wameingilia, wamekusaidia, umeachiliwa, familia nini. Imefika siku ambayo sasa umepiga, ndipo sasa ndo umepiga labda uhuni mkubwa sasa ndo umekamatwa, ndo sasa umeenda ndani kabisa na ndo imekuwa kubwa. Ilikuwaje?
Okay, kuna hizi gaming machine za wa Chinese. Hizi ndo zilileta shida.
Hizi za kuweka za inacheza ina
Hizi za kuweka macoins hizi za 2020. Ya hizo. Hizo ndio wakati ule nilikuwa nachukulia kama zilikuwa nuks kwangu. Juu zilipokuja tulikuwa kazi yetu sasa, juu sikuwa peke yangu, nilikuwa na wenzangu wawili ambapo tulikuwa watu watatu, na tulikuwa kazi yetu ni kupanga kwenda kuvunja vile vijisanduku ambazo ni zile gaming machine, tunavunja na tunatoa pesa ambayo iko pale ndani. Na tulikuwa tunaenda mahali popote tunavunja, kwa sababu zile gaming machine zilikuwa ziko kila sehemu. Na kitu ambacho kilikuwa kinafanya mpaka sasa tunakuwa na ujasiri zaidi ya kuweza kufanya yale matukio ni kwamba zile gaming machine hazikuwa na insurance, hazikuwa halali kuweza kuhudumu kule mitaani, ilikuwa ziko kule kinyume cha sheria. But tulipotumia fursa hiyo ya kwamba haziruhusiwi, juu tulikuwa tunaona pia masanse, nikisema masanse namaanisha askari, wakizipata wanazichukua wanaweka kwa cruiser wanapeleka polisi. So sisi tukatumia hiyo advantage kwamba hizi hata tukiiba tukizivunja hatutapelekwa popote. Sasa tukawa kila siku ni kuamka tu na kuangalia sehemu kwenye hizo game ziko na vunja. So kwa siku ilikuwa tunaweza vunja kama 6 ama hata 10. Yeah. So ikawa huo ndio mtindo, na ikafikia mahali sasa hatuwezi kwenda kuvunja kimoja kimoja tena. Ni sasa tulikuwa tumejua sehemu kwenye zinawekwa. Wa Chinese kulikuwa kuna mahali wamekodisha wanaziweka zile gaming machine, ambapo hiyo ni sehemu ambayo kunaitwa Henzanan Bar and Restaurant, ambayo ni sehemu iko huko Mjanaheri, na mwenye hiyo bar pia ndo anaitwa Henzanani. So pale tulipojua kwamba pale ndo zinawekwa, tulijipanga tukiwa watu watatu, na wa Chinese wenyewe walikuwa wametoka wameenda lunch, wanaendaga lunch saa 6 na kama 45 kurudi wanarudi saa 8. So sisi tukakula timing pale na tukaingia kwa hiyo scene, tukaweza kuvunja mlango na tukaingia ndani tukatoa zile machine, tukivunja zile machine tukitoa hela tukiweka kwa bag. Tulifanya hivyo, tulikuwa makini na kwa akili zetu tulikuwa tunajua kwamba tuko makini kabisa na lile swala ambalo tulikuwa tunafanya. Lakini pia unajua mambo mengine, masuala ya Mungu. Mungu anapokuwa amepanga jambo lake, hakuna mtu anaweza kupangua kabisa. Sasa tukio lile ndo lilifanya mimi niweze kuingia gerezani, kwa sababu baada ya kufanya kile kitendo tuliweza kutoka na pikipiki. As in nimekuambia tulikuwa watatu, tuliweza kutoka na pikipiki, na wakati saa ile mimi sikuwa dereva. Sikuwa dereva, alikuwa rafiki yangu mmoja hapo ndo alikuwa dereva, mimi nilishika ile bagi ya pesa. Sasa nikapanda, na katika harakati ile ya kutoka na ile pikipiki pale kwenye ile scene, yule dereva alitoka na rafu nyingi sana, ile kelele pikipiki rr, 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 rr. Sasa watu wakaangalia ni nini inaendelea. Tukatoka, na baada ya muda kama dakika 30 ama 20 ndio waligundua kwamba kuna kitendo kimeweza kufanyika pale. So walipogundua kwamba kuna kitendo kimeweza kufanyika, wakaanza kupeana ile information sasa, hapa basi tumeibiwa, kuna wezi wamekuja na wamevunja mlango wakachukua gaming machine wakazipasua pasua wakachukua hela. Unaona? So waliposema vile, ile ripoti ikaanza kusambaa, ndo ile kuulizana ilikuwa ni mida gani? Hiyo mida saa 7:30, hiyo saa 7:20 hapo ndo hicho kitendo inaonekana kimefanyika, kwa sababu kuanzia saa 6:40 mpaka saa 7 hapo kulikuwa salama, lakini kuanzia saa 7 hapo kuelekea hii mida hii ya saa 7:45 ndio hii kitendo inaonekana imefanyika. Sasa kulikuwa kuna watu ambao wametuona ile wakati tunatoka na pikipiki juu ile ya kutoka na rafu mingi. Wakasema basi wakati fulani hapa tumeona Macoroma na wenzake wawili wakiwa kwa pikipiki wanatoka hii sehemu, hii maeneo, na venye walikuwa wanatoka inaonekana hao ndio walikuwa wametoka hii sehemu. Hao ndio wamefanya kitendo. So basi ikawa ni hivyo.
Ni huyo Macoroma, kama Macoroma alikuwa ametoka hapa hiyo mida, yeye ndo atakuwa amefaa. So basi watu wakang'ang'ana tayari kwamba ni Macoroma, na kweli hawakuwa wamekosea juu ilikuwa ni mimi na wenzangu. So ikabidi basi simu polisi waelezwe kwamba kuna kitendo fulani kimeweza kufanyika, but mlalamishi ambaye ni Henzanani aliweza kuniripoti kwamba nimeweza kuenda pale na nikafanya robbery with violence.
Akaenda akakuripoti wewe.
Kaniripoti polisi, alipiga simu polisi Marereni Police Station kwamba kwa sehemu yangu ambayo ni Henzanani Bar and Restaurant kuna kijana ambaye anaitwa Macoroma na wenzake amekuja na wakamshikia waitress wangu kisu na chuma, wakamtishia na wakamrob shilingi 5,000. Yeah, so ikabidi yani wakatengeneza story kwa sababu wasingeweza kusema kwamba amekuja akavunja zile gaming machine kwa sababu zile hazikuwa zinaruhusiwa, unaona.
Hapo hiyo peke yake.
Sasa akasema amekuja na wenzake na wakamshikia kisu Madam Margaret, alikuwa anaitwa Margaret ule madam pale, Margaret Andanyi, vitu kama hivyo. So akasema mimi na wenzangu tumeenda pale na tukamrob Madam Margaret ambaye ni waitress wake shilingi 5,000 kwa kutumia nguvu. Kwa hiyo sasa pale ndio askari wakaamua sasa kunitafuta, na walinitafuta. Wajua ile kitendo tuliweza kufanya ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 3 2020 2017, sorry. Yeah, so wakanitafuta kwa siku 6 kuanzia tarehe 12 hiyo mwezi wa 3 mpaka tarehe 18 ndo niliweza kupatikana.
So, ushajua tayari unatafutwa sasa.
Nilijua kwamba natafutwa, na katika hizo siku kuanzia tarehe 13 ama hiyo tarehe 12, 13 kwenda mpaka tarehe 15 nilikuwa nimejificha. So hawakuwa wanaweza kunipata.
Unajua kabisa.
But nilijitokeza kwa sababu nilikuwa naona kumetulia. Kumbe wale wanasubiri venye nitaweza kujitokeza ndio wanichukue. So nilipojitokeza siku ya tarehe 18 mwezi wa 3 ambayo ilikuwa ni baada ya siku 6, nikajitokeza na nilikuwa niko kazini pale TJ's juu kazi yangu ilikuwa mimi ni kupiga music pale kama DJ na nilikuwa kama MC pia, na pia vile vile nilikuwa kama security pale. So nakumbuka manager alinipigia simu hiyo tarehe 18 na akanieleza kwamba manager wa TJ's huyo pale kwenye nilikuwa nafanya kazi, akaniambia Macoroma, leo tuko na show juu wakati huo tulikuwa na Dazzler alikuwa anakuja pale, ilikuwa siku ya Jumamosi. Akaniambia tuko na show leo, so utakuja mapema usimame kwa gate ili uweze kukata ticket watu waweze kuingia ndani. So mimi nikasema sawa. Ilikuwa ni saa 12 jioni. Nikajitayarisha home na nikatoka nikaenda TJ's pale. Kumbe tayari yule manager naye alikuwa ndo ashaungana na yule Henzanani ndio niweze kupatikana, kwa sababu siku za nyuma sikuwa napatikana, na Henzanani alipogundua kwamba mimi ninafanya kazi pale TJ's ndio akaorganize na yule manager niweze kukamatwa. So ndio nikaweza kukamatwa. Japo kukamatwa kwangu ilikuwa tatizo sana, kwa sababu baada ya mimi kufika pale TJ's nikachukua kiti na risiti nikakaa pale kwa gate ili kuweza kukata zile tiketi watu waweze kuingia ndani. So nilichukua vile vifaa na nikakaa kwa gate na nikaanza kufanya ile shughuli ya kukata tiketi. Nilikata tiketi karibia watu 250 hivi, mwendo kama saa 3:30 inaelekea saa 4 hapo usiku. Kuna watu watatu walikuja wakiwa wamevaa nguo za raia. Ndipo waliuliza kuingia ni shilingi ngapi? Mimi nikatamka pale nikasema kwamba kuingia ni shilingi 150 kwa kichwa, na wakasema tukiwa watatu ni pesa ngapi? Nikasema hiyo ni shilingi 450. So mmoja alitoa shilingi 500 na akaninyoshea. Aliponinyoshea mimi kwenda kuchukua, ndio sasa akakwama na mimi. Vurugu ikaanza pale sasa, ndo arresting sasa hiyo sasa. Sasa vurugu pale, mimi nauliza nyinyi kina nani na mbona mnataka kunikamata? Kwani nimewafanya nini? Sasa tulizozana pale, nguvu pale, yani mpaka vita vilitokea pale. Nakumbuka siku hiyo ndio waweze kunikamata, nafikiri unaona hapa. Kuna ile seska, ile pistol ambayo kuna askari mmoja alikuwa nayo. Sasa katika ile harakati ya kuzozana huku na huku, yani kuvutana, akanipiga nayo hapa, ile magazine kule chini akanipiga nayo hapa, so nika lose momentum, ndio wakaweza kunikamata. So walivyonikamata ndio safari ya kuenda police station ikaanza. Walinikamata wakaniweka pingu za mikono na za miguu na wakanirusha kwa cruiser. Nilipoingia kwa cruiser, niliingizwa pale na mateke. Nilipigwa mbaya sana. Siku ilikuwa mbaya sana ile. Nilimwagika damu mingi sana. Na nashukuru Mungu tu kwa sababu Mungu ni mkubwa.
Okay, wakati hata walivyonipeleka pale Marereni Police Station, nilikuwa na imani kwamba nitatoka kwa sababu ilikuwa kazi yangu ni kuenda polisi na natoka. Naenda mpaka nishazoea kwamba nashikwa, naenda na tena nawachiliwa.
Ushazoea.
Nashikwa, naenda police station, nafika mpaka mahakamani na nashtakiwa, napelekwa remand Mtangani kule prison remand, halafu baadaye tena nakuja natoka. So nilikuwa nachukulia pia bado nitatoka tu.
Kawaida.
Lakini sasa haikuwa hivyo kabisa. Haikuwa hivyo kabisa.
So umeshikwa, umeumizwa sana, umemwaga damu, mpaka umefungwa mpaka miguu na mikono kwa sababu ulikuwa hatari.
Ya miguu na mikono ya walinifunga, ndio walikuwa wanafikiri labda naweza nikaendelea kuleta tatizo pia kwa gari nini. But walivyokuwa wameshanifunga hivyo wakanipeleka Marereni pale, wakaniarusha kwa cell. Asubuhi hapo ndio familia yangu ilikuja. Kumbuka rafiki yangu Simba Hasani, mdogo wangu Koli, mzee wangu Mathias na kina Latifa, mabeshte zangu walikuja pale Marereni. Ilikuwa siku ya Jumapili hiyo ambayo ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 3. Walikuja pale kujua kunaendaje, wajue kama labda naweza nikatolewa tena, na haikuwezekana. Niliambiwa mpaka nipelekwe kotini na nikapelekwa kotini. Kotini nikashtakiwa na robbery with violence. Na robbery with violence pia sikuwa nimeifanya robbery, lakini nilishtakiwa na robbery na kesi ikafanyika. Sikuwa mjuzi vile mambo na kesi, so niliweza kukesi, but hivyo hivyo mheshimiwa magistrate akanifunga, akanihukumu kinyongo. Ya, nikaambiwa nimehukumiwa kinyongo gerezani. Ya
So pale polisi tumekaa kama siku ngapi? Wakati umeshikwa sasa umepelekwa pale kwa seli ndio kabla upelekwe mahakamani kama siku ngapi?
Marereni Police Station nilipelekwa, ilikuwa ni siku ya Jumamosi usiku ambayo ni tarehe 18. Nikalala, ikamkia Jumapili tarehe 19, nikalala tena hiyo Jumapili kwa koti Malindi, na ndipo nikaweza kuchajiwa na hiyo makosa ya robbery with violence. Yeah.
Sasa umepelekwa pale haujui chochote kuhusiana na mambo na kukesi, kwa hivyo unavyoambiwa ulikubali mwanzo?
Okay, sikuweza kukubali kwa sababu tayari nilipokuwa nikiingia ingia jela, nilikuwa naingia police station, naingia remand, nilikuwa nagusua gusua vitu tofauti tofauti. Kama robbery with violence, nilikuwa nishagusiwa kwamba robbery ni mbaya na unapopatikana na kosa kama hilo usiwahi kubali, kwa sababu hilo ni kosa, hayo ni mashtaka ambayo ni ya kupoteza mtu kabisa kabisa. Ya, so sikuweza kukubali. Japo mimi ndio nilikuwa nishafanya kile kitendo, ingawa wao waliweza kunishtaki na makosa tofauti, lakini pia sikuweza kukubali. Niliweza kukataa yale mashtaka, na walisema kuna wenzake ambao hawako mbele ya mahakama hii. So wale pia nisingeweza kuwataja juu ningewataja ningeonekana moja kwa moja basi ni mimi, ama hiyo ingekuwa ni kwamba nishakubaliana na kwamba ni mimi. So nilisema sijui hao watu na hata hiyo story sijuagi mimi. So nilikataa na nikafanya kesi, lakini hivyo hivyo niliangushwa na chini.
Kwa hivyo ulienda mara moja tayari hiyo siku ulienda kotini ndio uka
Hapana, kuna procedure inafuatwa. So nilipofika mahakamani Malindi niliweza kusomewa mashtaka, na hiyo ilikuwa ni tarehe 20 hiyo 2017 mwezi wa 3. Nikasomewa mashtaka na nikaweza kukataa, nikaambiwa bondi ni 500,000 niweze kuchomoka. But watu wangu walijaribu kung'ang'ana waweze kunitoa, lakini haikuwezekana. So nikafanya kesi kwa miezi 3. Nilifanya kesi kwa miezi 3 nikiwa remand Mtangani. Hapo ndo niliweza kuhangaika sana kwa sababu mambo hayakuwa mazuri kabisa.
remand ni noma.
Remand ni noma sana, remand ni noma sana kwa sababu remand afadhali hata ufungwe utakuwa na uhuru wa kutembea tembea kwa ile compound ya jela, lakini ukiwa remand bado wewe uko na kesi mahakamani, yani haujafungwa, inabidi wewe unakaa ndani, utatoka tu time ya kukula, ama labda mmeambiwa tu muote jua kwa dakika 20 ama 30 hivyo. Lakini ya kuota jua huwa ni mara moja kwa wiki ama mara mbili kwa wiki.
Yaani bahati bahati hiyo kuna.
Wakati mwingine pia hata hiyo wiki inaweza pita bila hata kuota hilo jua, sio lazima. Yeah.
So, pale umekesi miezi 3 unarudi unakuja unarudi unakuja unarudi.
Nakuja kotini Malindi, narudi Mtangani.
Nakuja kotini Malindi, narudi Mtangani, kwa sababu lazima kesi unakuja mention au unakuja wakati wa kusikizwa kwa kesi hivyo. Lakini mimi unajua nilikuwa na ile haraka pia baada ya kujua kwamba bondi haiwezi toka kwa sababu kuna mipango imeweza kufeli huko nyumbani. Sasa nikawa na ile haraka, yani nataka nifanyie kesi haraka haraka iishe. So kesi mimi niliweza kuifanya siku moja ya mlalamishi na mashahidi wawili, alafu na IO ambaye ni investigation officer. Yeah. Au ndio walikuwa watu wanne, mlalamishi na mashahidi wawili na huyo ofisa wa uchunguzi. So tukafanya na wao miezi 3, kesi ikaisha na tayari nikahukumiwa kifungo cha maisha cha life, sorry, kifungo cha condemn, kinyongo I mean.
So umeenda pale, jaji kafanya mambo kaka kaka kaka, kapiga muhuri kasema kwamba Mwamba kafungwa kinyongo. Hiyo siku umepigwa hivyo.
Walisema kwamba umehukumiwa kinyongo gerezani, na kama haujaridhika na maamuzi ya koti, High Court iko hapo juu, unaweza kutuma appeal kabla ya siku 14 ziishe. Yeah.
Sasa umezoea kupelekwa kule ndani mahakamani unaachiliwa. Ukienda kule mahakamani unaachiliwa. Sasa hii Mwamba kafungwa kinyongo sasa. Unajisikiaje? Yaani uko hali gani wakati umeambiwa oya
Okay, lazima kuna ile kupanic. Kwa sababu gani? Unajua utapanic kwa sababu sana sana unajua tukiwa kule tunafanya kesi, huaga asilimia kubwa unasema siwezi fungwa, na hata kama ni kufungwa siwezi fungwa huu muda, naweza fungwa kiasi hiki. Sasa mimi nilikuwa na expect labda kama nitafungwa naweza fungwa miaka 5. Yeah, lakini sio hicho kifungo cha condemn. But nilipoona sasa nimefunga condemn nilipanic. Nilipanic, lakini baada ya kupanic ilikaa kwa muda pale nikiwa sijielewi pale mahakamani Malindi. Baada ya dakika kama 30 ndio akili zangu zikarudi, nikasema hii kama basi imepangwa iwe ndio hivyo, mimi sitawahi kanyaga tena raia, sitawahi kuwa huru tena, basi inshallah, kwa sababu hayo ndio labda Mwenyezi Mungu amenipangia. Lakini pia niliweza pale pale baada ya kufungwa tu nika panic, baada ya dakika 30 hivi nikarudi sawa, nikamshirikisha Mungu, nikamwambia Mwenyezi Mungu, okay, najua mimi nimefanya makosa na nimefanya matukio mengi sana, mengine sikupatikana, mengine nilipatikana, lakini kwa hili nililopatikana hili sasa limezidi sasa. Mimi naomba tu tafadhali, naomba unilinde, nilinde tu basi, kwenye naenda huku kwenye nimeambiwa niende, mimi naomba Mwenyezi Mungu unilinde basi.
afungwa sasa Mwamba sasa haurudi, hatoki tena Mwamba.
Mwamba sasa hatoki tena, ashaambiwa ni kabisa kabisa. Sasa we kaa huko sasa, we haustahili kabisa kukaa na community.
Tena kinyongo. Sasa kutoka hapo tunaenda wapi? Mnarudi rimandi ama wapelekwe tayari prison?
Sasa ukitoka kotini ushafungwa, ni makaratasi sasa. Ile warrant inabebwa, kabebwa na mimi mpaka Mtangani pale prison, ndipo nikatoa hizi nguo za uraia sasa, nikaveshwa zile za kule jela ambazo zinajulikana kama kunguru. Nikaveshwa kunguru na nikapewa mururu, nikapewa na mattress na blanket, ndo niende kuanza maisha sasa ya gerezani, maisha yangu yote.
Mruru ni sahani ama ni
Mururu ni chombo cha kukulia ambacho kinakuanga kama mkebe fulani mrefu hivi wa kama kilo 3.
mkebe una kilo 3 tayari?
Kama kilo 3, yani unaweza kubeba kilo 3.
Oh, kilo 3.
Yeah.
Oh, kwa hivyo huwezi beba zaidi ya kilo 3.
Hiyo hauwezi beba kilo 3, na lakini haimaanishi kwamba ukipoa ule mruru ambao ni mkebe unaobeba zaidi ya kilo 3 eti kwamba chakula utakuwa unawekewa kilo 3. Ni kidogo tu. Kidogo tu, gramu za kuhesabu.
Sahani ni kubwa lakini chakula ni kidogo.
Chakula ni kidogo.
Chakula ni gramu lakini mkebe unabeba kilo 3 lakini chakula ni gramu.
Gramu za kuhesabu pale. Gramu za kuhesabu ya.
So tumetoka pale, unaanza hapa tayari Mtangani.
Nilianza Mtangani hapo, nikakaa pale, na unajua nilipoingia sasa pale Mtangani ndo nimeanza kifungo sasa. Nilikaa pale Mtangani sasa, mawazo haya, kuna venye sasa familia wengine hawajajua kama nimefungwa muda gani. Sasa wengine walipopata ile ripoti walipanic. Hata mlalamishi mwenyewe ambaye ni Henzanani Ye mwenyewe baada ya kusikia kwamba mimi nimehukumiwa kinyongo gerezani, ye mwenyewe alipanic kwa sababu yeye lengo lake ilikuwa anataka mimi niweze kufungwa kifungo ambacho hicho ni cha kurekebishwa. Nifungwe labda miaka 3, 4 ama 5, ile yenye nitaweza kukaa kule niweze kurekebika. Lakini aliposikia sasa nimefungwa kabisa kabisa kinyongo, so hata kule mtaani kuna watu ndio walikuwa wanataka mimi niweze kupelekwa jela, lakini hawakuwa wanataka nipelekwe ile kiwango ya kwamba kabisa kabisa. So
Hawakuwa wanakutakia yale mabaya kabisa, ile tu uingie mahali uadhibiwe tu kidogo urekebike.
mabaya kabisa walikuwa niadhibiwe labda kama ningeweza kurekebika. So yeye pia na ile kukawa na ile pressure sasa kule raia nyumbani kule, wewe umechukua kijana wetu wa mtaani umemharibu, umempeleka jela, sasa angalia. Sasa yeye pia naye akawa hana amani. Kwa sababu gani? Yaani popote atakapoenda pale anaungana na vijana, na akiwa ile kuungana na vijana unapata wale vijana nao saa zote ni story ni ile. Hata anaposalimia labda vijana unakuta sio wote wanasalimia. Kila mmoja alikuwa na mtazamo tofauti. Wewe umemchukua kijana wetu Macoroma umempeleka huko, ameenda amefungiwa huko maisha huko. Ingekuwa ni mtoto wako ingekuwaje? Lakini walikuwa wanamchukulia vibaya wakati ule. Na hata mimi mwenyewe pia nilikuwa namchukia sana na juu ya kitendo kile alichokifanya, kwa sababu mimi nilikuwa natamani angesema tu Macoroma alikuja na akafanya breaking and stealing kwa sehemu yangu ya kazi na akachukua hiki na hiki na hiki na hiki, ingekuwa sawa wakati huo. Lakini
Angalau ndio hata hukumu pia isiwe
ingekuwa kidogo. Lakini pia nilikuja nikagundua kwamba sio makosa yake wala sio makosa yangu mimi kuweza kufanyika haya yote ndio nikuje prison. Ilikuwa ni swala la Mungu. Mungu alikuwa ana kusudio lake. Macoroma lazima ifanyike hivi na aende kule ndio iweze kuwa sasa hivi, unaelewa?
ndio kuwe na story fulani. Inaweza kuwa labda hata ungebaki labda kitu kikakufanyikia vibaya.
Kwa sababu hata kuna marafiki zangu ambao sasa hivi sikuja kuwapata na ni kitu cha kunihuzunisha sana kwa sababu wengi walikufa.
Hiyo hali ya uhuni.
Wako waliokufa katika hali ya uhuni, lakini pia kuna ile kifo cha Mwenyezi Mungu pia nayo. So nashukuru Mungu kwa sababu mimi bado niko mzima sasa hivi na ninapumua na ninaimba.
Inaweza kuwa Mungu alikuepusha labda, alikuepusha kitu fulani, jambo fulani. Kwa hivyo mara mingi, unajua mara mingi binadamu tunalalamika sana, hatujui kwamba kuna sababu fulani Mungu alitukusudia. So tumeenda pale, tumekaa miezi ngapi, muda gani hapo Mtangani?
Mtangani nilikaa pale kama mwaka, ambapo hiyo ni hiyo 2017 kuanzia mwezi wa Juni, nilifungwa mwezi wa 6. Wakati nikifungwa, si nimekuambia nilikaa remand miezi 3 ndio nikahukumiwa, na nilikuwa nimeshikwa mwezi wa 3. So hapo niliweza kuhukumiwa ilikuwa ni mwezi wa 6 tarehe 30. Ya tarehe 31 nafikiri. So nikakaa mwaka mmoja, tayari nilikuwa nishaandika ile rufaa na nishaituma mahakamani, bado tu nasubiri tu nipate tarehe ya kwenda kusikiza ile kesi.
Oh, ile ya pili sasa.
Ile ya pili, yani nilikuwa nishatuma High Court sasa. Sasa ndio nilikaa mwaka mmoja pale Malindi prison na nikatolewa nikapelekwa Manyani. Nikakaa Manyani miezi kama 3 ndio nikaitwa kotini. Sasa nikatolewa Manyani nikaletwa mpaka Malindi. Hiyo ikiwa 2018 kitu kama mwezi wa 8 hapo, mwezi wa 9. Nikaletwa Malindi kwa ajili ya kuletwa mahakamani juu nilikuwa nishaitwa. So nikaletwa Malindi, nikakaa pale siku za kuhesabu, date yangu ikafika ya kuenda mahakamani High Court, nikaenda na ile rufaa ikaanza kusikizwa. So ilisikizwa kwa muda pia wa miezi kama juu niliitwa kama mwezi wa 8 wa 9 hapo, ilisikizwa kama pia kwa miezi 3 hivyo kama sijakosea. Na ilipofika hiyo 2018 mwezi wa 12 tarehe 3, ambapo hapo nilikuwa nimekaa kama mwaka mmoja na miezi ngapi, na miezi 5 ama 6 kwa hiyo condemn, ndio nikaweza kutolewa kile kifungo. Nikaambiwa hii kifungo tutakutolea, tutakupea miaka 10, but ukae huko hiyo miaka 10 uweze kurekebika, kwa sababu nilikuwa nipewe mpaka probation. Baada ya kutuma ile appeal, jaji aliangalia maneno yangu ilikuwa sio ngumu sana, juu pale wanasema tu nilitishia mtu na kisu na sikuweza kudhuru mtu. So kulingana na venye nilikuwa nimeandika pale, pia nilikuwa nimekubali makosa tayari, nimesema basi ni sawa hata kama nilifanya makosa, lakini sikuweza kudhuru mtu, ni kutishia tu. So mimi naomba basi mnitolee hichi kifungo cha Condemn, muweze kunipa hata muda ule ambao nitakuwa najua siku ikiisha nitakuwa nahesabu kwamba nimepunguza. So nashukuru kwa sababu mahakama ilinielewa na wakanipea hiyo 10 years, na ndio akaniambia basi hiyo kwa kuwa tumejaribu kuulizia mtaani, tumetuma ofisa wa probation mtaani ajue ripoti yako, but officer wa probation ameleta ripoti kwamba wewe huko mtaani ni mbaya. Kwa hiyo wewe utabaki jela miaka hiyo 10, utulie tulie huko, labda utabadilika. But hii kifungo ya condemn tumekutolea. So wewe 2027 ndio utaweza kutoka huko gerezani. So nilikuwa napaswa kutoka 2027. But pia wakati huo kifungo cha robbery with violence stroke 2 haikuwa na remission, ambapo unajua remission ni ile ukifungwa mwaka kuna miezi 4 inatolewa kwa ule mwaka, inabaki miezi 8. Kwa hiyo ukiambiwa ni mwaka mmoja unasukuma, so unasukuma miezi 8. Ambapo mimi nilipewa 10 years, nilikuwa nastahili niwe nasukuma miaka 6 na miezi 8. But hiyo remission ndio haikuwa watu wa robbery wamepewa. But kuna rafiki yangu anaitwa Brown Tunje, aliweza kutuma pia petition kotini. Nakumbuka hiyo ilikuwa ni 2019, nikiwa bado niko Malindi pale, na alipotuma hiyo petition ikasikizwa kwamba sisi watu wa robbery with violence stroke 2 ni wafungwa kama wale wafungwa wengine, na tunaomba kama inawezekana pia sisi tupewe ule muda wa remission, ambapo tukifungwa kwa mfano mimi nikifungwa miaka 10 na stahili nisukume miaka 6 na miezi 8. So hiyo ndio kitu ambacho tuliweza kuomba pale mahakamani na wakakubali, ndio tukapewa Kenya nzima, tukaweza kupewa remission watu wa robbery, na kila mmoja. Kuna watu ambao baada ya kupewa ile miaka ile muda wa remission watu waliweza kuachiliwa wakatoka, but mimi nilikuwa naanza kifungo, nikawa sasa sina budi nisubiri mpaka muda ufike, but nilikuwa nimepunguziwa sasa zaidi kwa sababu kutoka condemn nikapewa 10 years, halafu tena 10 years ikapungua ikaenda 6 na miezi 8. So jela nimekaa miaka 7 kasoro mwezi mmoja.
Noma hiyo. Sasa kwa hivyo ile ya kwanza ulikuwa umefungwa kinyongo gerezani, ni kumaanisha kwamba wewe unaishi huko kabisa, hakuna lingine mpaka
Mimi yani ni wa huko, nisitoke kwa sababu kuishi na jamii sikuwa nastahili.
Kwa hivyo kama haikukubalika ungeishi miaka yako huko.
Mpaka sasa hivi Macoroma angekuwa bado yuko gerezani, na sio Macoroma tu, hata sasa hivi kuna watu ambao wako kule waliweza kufungwa kifungo ya condemn, na kwa bahati mzuri wakatolewa na rais, kwa hiyo kifungo wakaletwa life. Sasa kuna watu ambao walifungwa miaka ya zamani, wana zaidi ya miaka 15, miaka 20 bado wako huko gerezani wanasukuma ile ile kifungo ya condemn, walitolewa wakapewa life na rais. Sasa bado wako hapo hapo. Wengine walitolewa na mahakama pia hiyo life, waliweza kutuma appeal ama petition na wakaweza kutolewa ile life na wakapewa labda 40 years, 45 years, 60 years. Unaona? Yeah, kuna watu wanasukuma muda mrefu bro gerezani. Na ukiona Macoroma ameweza kuenda na ametoka tayari, si rahisi, ni swala la Mungu, kwa sababu lile shimo lilokuwa mimi nimeweza kuzama, kuna watu walizama miaka ya nyuma kutoka 2000, 2005, 2007 mpaka sasa hivi bado wako huko. So Macoroma kuweza kuenda 2017 na sasa hivi 2024 niko raia, hiyo ni bahati tu, na ningependa tu kupeana tu shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ni swala ambalo limetendeka kimiujiza kiukweli.
Okay. So umepunguziwa, umepatiwa miaka 10 gerezani. So life ikoje kule gerezani?
Gerezani bro, maisha ni magumu, usidanganywe na mtu kabisa. Gerezani maisha ni magumu, na gerezani inahitaji sana akili. Uwe na akili ndio uweze kufaulu, kwa sababu usipokuwa na akili pale gerezani utapotea, kwa sababu gereza lina mambo mengi. Gereza lina mambo mengi sana. Kuna mambo mengi sana gerezani yanafanyika. Na gereza huwa tunasema okay, gereza halibadilishi mtu, but ni mtu mwenyewe anaamua kubadilika. Sasa mtu unapoamua kubadilika, gereza sasa litakusaidia wewe kubadilika. Lakini hakuna venye gereza litaweza kukubadilisha tayari. Ni wewe mwenyewe uamue kwamba mimi hapa ndio niliweza kukosea na hapa niliweza kukosea, kwa hiyo nastahili iwe hivi na hivi na hivi ndio mambo yawe sawa. So maamuzi yako ndio uweze kubadilika, kwa sababu ukiamua basi mimi nataka kubadilika, gereza nalo linakushika mkono, kwa sababu wale wako tayari ku make sure wale wako tayari kuweza kuona wewe umeweza kurekebika, umekuwa mtu mwingine. Lakini mpaka wewe mwenyewe kwanza uamue, uachane na mambo mengi.
Jela kuna mambo mengi, usidanganywe na mtu. Jela kuna mambo mengi, halafu maisha ni ya shida, shida sana.
Umeniambia kuhusiana na gereza ya Manyani na hapa Malindi. Labda kwa hiyo miaka yote umeserve kwa hizo gereza mbili tu.
Hapana, nimeanza na jela ya Malindi, nikaingia pale Shimo la Tewa, na nikatoka Shimo la Tewa nikaenda Manyani, nikatoka Manyani nikaenda Voi, nikatoka Voi nikaenda Wundanyi, nikatoka Wundanyi nikarudi Manyani. Kwa hiyo Malindi, Shimo la Tewa, Manyani, Voi, Wundanyi and then Manyani tena. Yeah.
Ni unakaa hapa muda fulani, wapelekwa pale muda fulani. Na sasa kwa sababu umeniambia ni ngumu sana, maisha ni ya shida kule, kukaa kule shida, tuseme kula, kulala na inakubidi weje, inakubidi uwe pia aggressive bana, kwamba wewe mimi inabidi pia niwe na nguvu pia ning'ang'ane niishi huku, ama inabidi uwe sop sop utulie.
Okay, pale hakutaki uwe tough na pale hakutakiwi uwe msoft.
Yani
Hautakiwi uwe tough na hautakiwi kuwa soft.
uwe baridi
Unatakiwa uwe hapo katikati. Baridi si baridi, moto sio moto.
moto si moto,
Uko pale katikati. Na kitu watu wasikuelewe. Mfungwa mwenzako asikuelewe sana. Kwa sababu unaona mfungwa anapokuelewa sana ndio inakuwa rahisi yeye kuweza kukuangusha. Unaona? Kwa sababu pale gerezani hakuna askari anaweza kukuletea matatizo wewe, bali mfungwa mwenzako ndo anaweza kukuletea matatizo. Kwa sababu pale kuna vishawishi vya kila aina. Unapata kwa mfano ni kosa uliweza kufanya, na ni tuseme kama kesi yangu niliweza kufanya labda hiyo robbery ambayo ni fake robbery fake yenye niliwekewa, but kuna si nilifanya breaking and stealing. Sasa anakuambia haukuwa unastahili kufanya hivi. Sasa wewe ukitoka sasa hii ni wewe unastahili ufanye hivi na hivi na hivi na hivi, na hata wakikushika unafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Unaona? Sasa pale gerezani kuna watu wale ambao ukishikana na wao wanakuelekeza vizuri, na kuna wale ambao ukishikana na wao wanakuelekeza vibaya. Unaona? Askari yeye anatakaga wewe ubadilike. Lakini muda mwingi sana sana unajua haukwangi na askari, unakuanga na mfungwa mwenzako. Sasa mfungwa ndo atafanya wewe uweze kubadilika ama upotee zaidi ama uwe mbaya zaidi yao.
ama uwe mbaya zaidi. Ni hali gani ambayo unakumbuka ambayo labda ulipatana nayo ikawa ni mbaya sana, ama ikawa ushaijipata kwa hali mbaya ama hali tete na maofisa hapo, maofisa? Ukawa labda umekuwa mtundu mahali fulani, ulikosea kosa fulani, ikabidi umewekwa, umefichwa mwanzo ama umeadhibiwa?
Nakumbuka nilikuwa Voi. Nilikuwa Voi na nakumbuka ilikuwa 2022 ambapo nilijipata katika ugomvi na mfungwa mwenzangu. Nilijipata katika ugomvi na mfungwa mwenzangu na ikatokea basi tukapigana. Tukapigana na ule mfungwa kwa sababu ilikuwa imebidi, kwa sababu unajua inafikia mahali kwamba hapa basi inabidi. Mimi sikuwa tayari kupigana, lakini yeye alikuwa tayari kupigana. Alikuwa tayari kupigana, na wakati alivoni attack mimi nisingeweza kutulia, lazima tu ningejidefend na nione venye ningeweza kupambana na ile tatizo. So nilipigana, na tulipopigana na ule jamaa kabidi basi tuwekwe cell. Niliwekwa cell siku 14. So unapofanya kosa unatengwa mahali. So mimi na yeye mwenye tulipigana tuliwekwa kila mmoja kwa seli yake. Sasa ni kila mmoja seli yake, lakini karibu karibu. Kama mimi niko hapa, yeye ako kama mita 3 pale kando kwa seli yake. Sasa tuko pale, inabidi sasa tuelewane. Tushakosana, lakini pia usimamizi wa gereza umesema mkielewana hii tutawasamehe, tutawafungulia tu muendelee, kwa sababu yeye tulikuwa tushapigana na nimempiga na ananiambia kwamba wewe tukitoka basi mimi nitakuua. Tukitoka nitakuua mimi, wewe afadhali tukae tu ndani ya seli hivi, lakini tukitoka chini hapo hapo ground hapo tutapatana, tutapigana hapo mpaka tuane, unaona? Sasa ile ukianza kusema maneno kama yale, ama maofisa hawezi kubali kuachilia. Sasa inabidi mkae pale mpaka nyinyi wenyewe mconsult. Bana, hii bana tutakaa hapa seli mpaka saa ngapi bana? Juu mko sel au pewagi blanketi. Yaani pale wewe ni ile kunguru yenye uko nayo shati moja na suruali ya chini. Sasa inabidi unakaa pale kama hamtaelewana. Lakini kama mtaelewana useme bro bana tulipigana tayari, Ina wanaume ndio hufanyaga hivyo. So wewe bana, haya yaishi bana, yale mambo mengine tuachane nayo, tuishi kwa amani, ili serikali bana waweze kututoa hapo kwa hizi seli, tuendelee na maisha yetu ya kawaida. Juu haina mpango ile kwamba wewe uko jela tena ndani ya jela unawekwa tena jela nyingine, so inakuwa tatizo. So hizo ni issue ambazo zinatokea, na mimi ilinitokea, nikapigana hiyo mara moja na nikawekwa cell, but tuliweza kuelewana ule mwenzangu baada ya siku 14 tuliweza kuelewana. Juu yeye alikuwa na hasira sana, asingeweza kukubali tuelewane haraka haraka. Yeye alikuwa siku 14 cell ya nalala pale kwa floor, floor yenyewe ni baridi, hauna blanketi ya kujifunika, lakini ni adhabu.
14.
Kwa sababu gani? Umekosea, umevunja sheria. Unajua sheria ziko pale, hakuna kupigana, hakuna kupigana, lakini tena mimi nimepigana, so inabidi tena ile sheria pale inaifanye kazi. So nikawekwa cell na yule jamaa. So hiyo ndio kitu nakumbuka na sitaweza kusahau.
Okay. Lakini unakula
Ya kukula unakula,
na vizuri ama waletewa tu?
unaletewa tu pale ile ration yako ile ile unayostahili kukula ndio unaletewa pale. Yeah.
Okay, sasa watu wanakutembelea, watu wanaruhusiwa kutembea, ulikuwa na familia zinakuja kutembea labda kukuona?
Okay, familia walikuwa ni watu ambao wanapenda sana sana kujua venye naendelea nikiwa kule gerezani. But nakumbuka wakati nikiwa niko Malindi, unajua familia yangu mimi iko Mjanaheri, na Malindi mpaka Mjanaheri ina cost kama 150 ndio uweze kufika. Alafu tena kutoka town mpaka jela Malindi hiyo nayo inagharimu shilingi 100, kwa hiyo ni 250. Sasa hiyo ilikuwa ni rahisi, wanakuja. Lakini nilipotoka Malindi sasa kuelekea hizo jela za mbali Manyani, sasa huko usingeweza kabisa yani kuonana na familia yako, ni labda tu uende kwa ofisi ya welfare useme unataka kufanya mawasiliano pale, ndio unapiga na familia, unaongea na familia and then unaeleza shida yako, kama wana chochote wanakusolve,
Manyani. Okay, wanakusaidia.
wanakusaidia, kwa sababu si unajua ukiwa kule pia unahitaji support ya watu wako ili ndio uweze kubadilika, kwa sababu kuna vitu kama sabuni, dawa ya mswaki, mafuta kujipaka, vile ni vitu ambavyo familia yako lazima wawe watakusaidia. Juu jela haitakupea sabuni kila siku, haitakupea mafuta kila siku. Juu pia jela sana sana wanategemeaga msaada. Msaada sana sana. Kitambo serikali itoe sabuni ya nyinyi kutumia. Sasa wewe lazima pia uwe na yako ile ya kutumia tumia, ndio kitambo ile ya kusaidiwa ikuje. So familia ilikuwa inanisupport sana, but wakati nikiwa Malindi, nikiwa Manyani huko kunifikia ilikuwa ni kazi ngumu.
Ulikuwa hali gani? Kwa sababu wajua wazazi wapo, sio? Familia wako, ulikuwa hali gani uko kule Manyani, haujaona dadako, hujaona ndugu yako, hujaona mamako, yaani huoni, hamna familia ambayo unaonana naye. Ulikuwa hali gani? Ulikuwa una feel vipi? Hiyo distance hiyo ilikuwa inakufanya una feel vipi?
Kukaa mbali na familia kwa kutopenda kivyovyote vile lazima itakuwa inakuumiza. Na kama unavyojua nilikuwa sionani na familia kwa sababu kuingia kwa ofisi ya welfare na aweze kuwasiliana na watu wake. So mimi nilikuwa nikimisi sana familia yangu, inabidi naenda kwa welfare pale na wafanya mawasiliano. Ya, naenda kwa welfare na wafanya mawasiliano, but ni ile tu mawasiliano haujamuona. So hiyo pia nayo inakuanga inaumiza upande mwingine.
Sasa ukiwa kule tunafanya nini? Kuna kitu ulikuwa unajishughulisha nacho kule, kwa sababu unajua huo muda wote lazima uwe una kitu ambacho labda mnafunzwa nini na nini.
Jela ni kama nilivyokuambia kwamba ukitaka kubadilika basi ni wewe mwenyewe uamue. So jela pale kuna mambo mengi unaweza fanya. Pale unaweza enda carpentry, unaweza enda masonry, hiyo nini building inamaanisha, unaweza enda shamba, na pia kuna sehemu ya talent, football hapo, acrobatic, hii tamaduni dance ziko huko. So football, kwa hiyo jela yani kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kukufanya wewe ukaweka akili yako sawa. Yeah, so mimi nilifanya industry ya carpentry na nikafanya building, niko na grade 1.
Wow.
Nilifanya grade 3, nikafanya grade 2, niko na grade 1 pia nilifanya grade 1. So building niko vizuri.
So mtu akuja kuambia bwana nataka kujenga nyumba hapa, wampigia fresh.
Faster faster, mimi nachukua hiyo dili na naichapa faster faster na nachukua maokoto.
Bana, mtu akona deal kama hiyo, by the way, Macoroma ako hapa anaweza kupigia kazi nyingine safi sana.
Kabisa ni na kilimo pia niko fit, nimejifunza kilimo, yani kilimo biashara, sio kilimo tu hivi hivi, kilimo biashara, yani kilimo siku hizi, si unaelewa?
Pia nimejifunza kilimo. So nimejifunza mambo mengi sana gerezani, ikiwa pia dini, nimejifundisha dini na mziki pia, na ndio maana sasa hivi naimba.
Okay. Hapo kwa mziki sasa ndio nataka nijue mziki tunafanyaje, kwa sababu kuna nimeona umepiga, niliona hiyo ngoma mlipiga na ilikuwa 2022 na Subiri J.
Ilikuwa 2021.
2021, wasinisahau, ilikuwa ni ngoma nyingine kali sana. Tumeona umeingia kule. Mnapatanaje na Subiri J, na pia mziki unajiandaa vipi mpaka ukawa unafanya mziki ukatambua kwamba bana mimi naweza piga mziki, naweza andika mziki?
Okay, kwanza nataka nipeane shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu alikuwa na kusudio mimi niingie gerezani na mimi raia sikuwa naimba, sikuwa naweza kuandika mistari yangu na niweze kuimba, lakini kitu ambacho nilikuwa nafanya raia ni ngoma labda ya msanii fulani imetoka, mimi naishika haraka na naimba vizuri kama venye yeye mwenyewe ameimba. So vocals za kuimba nilikuwa fit, naweza imba ngoma ya mtu mpaka bro, wakati fulani nakumbuka nilikuwa naimba ngoma fulani akaniambia, "Hey bro, wewe una sauti mzuri ya kuimba bana, so andike ngoma zako." Lakini hiyo time sikuwa na hiyo time na sikuwa najua kwamba naweza nikafanya kitu kama hicho.
Huoni kama una
But nilipofungwa sasa na nikaingia gerezani, nimeanza kifungo, nimekaa kama miezi 8 niko Malindi. Sasa ndo nilianza kujipata sasa, nimezoea yale mazingira, sasa nikaanza kujipata sasa nakaa chini na naandika mashairi. So hiyo 2018 kitu kama mwezi wa pili ndo nilianza kuandika mistari, nikaandika mistari na nikaandika mistari zaidi na zaidi na zaidi. So kina Subiri J tulipatana nao, kina Subiri J tulipatana nao Voi.
Na umemaliza, umeenda mpaka miaka 6 na miezi 8 imeisha. Mwamba sasa kajua bwana kesho ndo siku unatoka. Mimi nakumbuka kuna video nimeona YouTube, niliona wakati ulitoka, ile siku ulitoka. Uko pale Voi. Nadhani sijui ulikuwa ni mkutano wa nini? Ulikuwa mkutano wa nini?
Ile siku nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa tarehe 1, na ile ni kama ilikuwa surprise kwa sababu mzee ambaye alikuwa ni officer in charge wa Manyani mpaka sasa hivi bado ni yeye, anaitwa Mr. Francis Opondo ambaye anamiliki tuzo ya OGW, Honor of Grand Warrior. Yeah, so Francis Opondo aliweza kunifanyia hiyo surprise baada ya kwanza alinifanyia sherehe kule gerezani na wafungwa wenzangu, tukaimba pale, tukatoka na wao wafungwa wenzangu mpaka kwa kuna pale kwenye wanakulaga inaitwa conference hall, kwenye maofisa wanakulaga. Sasa wakatupeleka pale na wafungwa wenzangu, tukaimba pale, walikuwa wameweka mziki, tukaimba pale, tukakula pale chakula mzuri, pilau, mayai, chai, maandazi, nini, yani ile kuagana na mimi. So tukatoka pale after ile shughuli kumalizika pale mwendo kama saa 4 juu watu wangu walikuwa washakuja kunichukua tayari, kina Subiri J na kina Pasi na mdogo wangu anaitwa Koli. So nilisikia tu Pasi ambaye ni Robert akiwasiliana na officer in charge ambaye ni Francis Opondo. Niliwasikia tu anawasiliana, oh, mkutano, mkutano, perform, perform, but mimi sikuwa nashikanisha ni nini. But tulienda mpaka kufika Voi, ndio nikapelekwa sehemu inaitwa Moi Stadium. Kulikuwa na hiyo mkutano wa majaji na magistrate na makarani wa koti. Yani ilikuwa ni mkutano wa kuhusu issue na koti nini na community. Sasa kufika pale ndio
Sasa by the wakati unatolewa jela kule kutoka, kwa sababu kuna kuhamishwa kutoka hapa unapelekwa jela nyingine, mnaarifiwa ama unakuja tu asubuhi unaambiwa Macoroma ingia hapa ndani vwa, ama pia mnapewa nafasi labda mwambie ndugu, mpige marafiki, bana mimi leo nahamishwa, labda naenda jela fulani, ndio in case wakitaka kutembelea kitu kama hicho?
Okay, kuna normal transfer na pia kuna zile transfer za utata kidogo. Kwa mfano ni transfer ya utata. Transfer ya utata ni ile labda kuna wasumbufu kwa hiyo jela, kuna watu kidogo wanasumbua. Sasa wale ndio watachukuliwa tu bila hata taarifa. Unakuta asubuhi tu baada ya hesabu ya saa 12 asubuhi, ambayo hiyo ni unlock, hesabu ya kufungua jela, unapata hesabu imetoka, halafu watu wa docs wanaingia, wanaanza kuita majina. Mtu fulani, haya, chukua mizigo yako, toka nje. Mtu fulani, chukua mizigo yako, toka nje. Sasa hiyo ni ile ya kwamba labda kulikuwa kuna usumbufu, kuna msukumo fulani ndio ile transfer ifanyike. But kuna ile normal transfer ambayo labda okay, kuna gari labda inaenda Nairobi kupeleka labda kuchukua kitu labda, ama kuna mfungwa labda ako Manyani na anatakikana court, Anatakikana koti tuseme Jumatano na gari lazima imuendee. Sasa pale ndo unapata itabidi basi tubebe hata kama ni wafungwa 10 tuwapeleke kule. Sasa ni mwenye anajisikia labda kuenda. Mwenye anajisikia kuenda. Sasa unajua inakuwa fiti kwa mtu mwenye anajisikia kuenda kwa sababu gani? Unajua unapotoka jela fulani hadi jela fulani, ile inakusaidia, unaona nitoke kama tuseme jela Malindi niende Shimo la Tewa. So haya mazingira Malindi si nimeyatoka nimeenda Shimo la Tewa. Sasa kitambo pale ni zoea yale mazingira pale mpaka nianze kuwa na marafiki pale wawili watatu, hapo huwa ni siku zimeenda. Kwa hiyo sasa hiyo nayo inasaidia kusukuma kifungo kutoka kwa jela fulani mpaka kwa jela fulani. Yaani ile unabadilisha mandhari pia.
Mawazo yanabadilika kiasi. Na mziki wakati video, wakati unafanya video na mziki unasema ulishoot wakati uko jela. Na hizi nyingine kuandika unaandikia pia, ulikuwa unaandika kule?
Ya ngoma zangu zote mimi sasa hivi hakuna ngoma nimeandika jela, hata tangu niachiliwe mpaka sasa hivi sijaandika ngoma raia. Zote zenye niko nazo ni ngoma niliandika jela, hata zile nilirekodi niliandika jela. Na kuandika mziki jela sio kitu rahisi, sio kitu rahisi kwa sababu inabidi utafute sehemu ambayo imetulia. Na jela kupata sehemu ambayo imetulia sio rahisi. Kila mahali kuna fujo. Kila mahali kuna fujo. Hata ukipata mahali labda kumetulia, ukienda pale hauwezi maliza dakika 10 pale. Unapata wamekuja pale watu na usumbufu tena. So inakuanga na changamoto kadhaa.
Na usiku labda wakati kwenye mnalala labda, by the way sijaijua hiyo setup. Najua setup, nasikia setup ya remand ni watu kwa room moja. Labda ukishafungwa wasi wanakaaje? Wanakaa kwa kama boarding, labda kuna nyumba kubwa ina vitanda ama vipi setup?
Ya kuna hall ambayo inaitwa ward. Sasa hiyo ndo watu wanalala kwa mpangilio pale, ambapo inaweza kuwa hiyo block moja kuna watu kama 70, watu 70 ama 60, na kila mmoja kuna mattress yake pale. Na sasa unajua hata ukiamua sasa uandike mistari pale kwa nini kwa mattress yako, hautaweza kuandika kwa sababu ujue mko watu 60 kwa hiyo ward, na kila mmoja anaongea mambo yake. Na hauwezi ambia watu wanyamaze wewe unataka kuandika kwa sababu hilo ni swala lako wewe binafsi. So kwa hiyo wewe unafanya mambo yako tu ukijua kwamba wewe mwenyewe utajisort namna gani. Kwa hiyo inakuanga na changamoto.
Imefika date Macoroma ametoka, Mwamba kafika mtaa, kafika Mjanaheri, naona video wanakijiji mpaka uko kwa gari wamezingira gari, wanakijiji wamekuja, wameshangilia, familia nini na nini. Hiyo siku ilikuwaje? Umetoka kule? Yaani umetoka kabisa, umeona umetoka. Umeona bwana mimi napumua hewa ya nje. Nimetoka sasa niko barabarani nakuja. Najua unatamani gari hata ipate mabawa ifike mtaa. Umefika home, watu wamekushangilia. Unajisikiaje? Bana mimi nimefika Mjanaheri, familia, majirani, watu wa mtaa. Macoroma. Wajisikiaje?
Amazing sana mazee, kwa sababu ile yani ni kama kuzaliwa upya. Ni kama kuzaliwa upya, so kivyovyote lazima uwe na furaha ambayo hata maelezo haina. So mimi nilikuwa mtu wa furaha sana, na unajua hiyo siku sikuweza kuamini, na mpaka sasa hivi bado sijaamini kwamba mimi niko raia. Yani nachukua ni kama bado niko kwa ndoto, yani najichukulia ni kama bado niko kwa ndoto. Na ndugu yangu, kuwa huru ni kitu chengine fit sana. Unaona uhuru ni kitu ya maana sana. So mimi nashukuru sana kwa sababu niko huru sasa hivi, na naomba tu Mungu anisaidie niendelee kuenjoy uhuru wangu, maana kuna watu wanatamani huo uhuru bro. So mimi nashukuru kwa sababu hata ukienda pale YouTube ukicheki ile video venye wakati wa mapokezi yangu, utaona kweli watu walikuwa wamenimiss kitaa, watu wa nyumbani walikuwa wamenimiss, familia yangu. So nashukuru sana kiukweli. Ilikuwa siku ya furaha sana. Ile siku tarehe 1, yani siku yenye niliweza kutoka gerezani na nikafika nyumbani, nilikuwa nasikia raha nyingine ambayo haina maelezo kabisa.
Najua mama alilia sana.
Mama alifurahi sana mpaka akamwaga machozi. Dadi pia naye alifurahi sana mpaka akamwaga machozi. By the way, tulikula na watu, tulikula watu wengi pale. Yani sasa kukula kama mtu sasa. Unajua sasa ukiwa raia sasa unakula kama mtu.
Yani ule ushibe fresh.
Kama mtu, yani vyakula fit. Chakula fit, yani ile ambayo yani hiyo chakula ndugu yangu ni chakula ambayo kule kuipata labda kama kuwa kuna sherehe kama vile sikukuu, ama kutokee tu wageni, kwa sababu unajua pia jela huaga kuna kuja wageni wanatuletea vyakula sometimes hivyo. So furaha sana.
Umetoka sasa, umekaa nyumbani, siku zimeendelea, wanakijiji wamekufurahia nini na nini, watu wamekuja, mshaka na watu.
Watu kwa kweli wamefurahia. Mwanzo yule bwana ambaye alikupeleka ndani yuko bado?
Bwana Henzanani yuko, na yule bwana mimi namshukuru sana. Yule Tushawahi onana, hata kuna video ambayo niliweza kupost status na tulionana tukasalimiana, tukakumbatiana.
Mlionana?
Yaani yule ni zaidi ya ndugu. Sasa hivi ni zaidi ya ndugu kwa sababu yule ndo alikuwa mtumwa. Mungu alimtumia yule kuweza kunibadilisha mimi. Alimtumia yule, japo mwanzo nilikuwa namchukia sana kwa kile kitu ambacho aliweza kunifanyia. But baada ya kuja kugundua kwamba hili lilikuwa ni swala la Mungu, najisikia kumpenda sana ule. Na sasa hivi pia yeye mwenyewe aliorganize party, nafikiri leo Jumapili, si ndio? Leo tutakuwa na party, kuna kakitu ameamua kunichinjia mbuzi sehemu fulani huko. Labda hiyo sasa nitakwambia tu kando ya kamera.
Haina neno. Itabidi pia tukizapata muda pia tuingilia pia tupige minofu.
Si ndio? Maanake sasa mbuzi, na kama ni mimi peke yangu hapo mbuzi mzima siwezi mmaliza bro.
Itabidi nipite na paja langu pia.
Kweli.
So mtaa umekupokea na ni vizuri sana, na mimi pia nafurahia pia kuona hivyo. Na pia niliona ile video nilisikia, yani kuna kitu nilihisi nikasema by the way ni kitu kizuri sana kuona umekuja home, watu wamekupokea vizuri na upendo na yani nadhani ni kitu kizuri. Kusema yani si nadhani ni kitu kizuri na ni jambo zuri sana kuona mtu wenu ambaye alikuwa labda ameenda kwa muda miaka 6 si kidogo, sio mchezo, jela, na huku nje watu wanajua.
Sana sana. Miaka 6 sio mchezo. Yaani saba kasoro moja.
Tuseme ni 7 hiyo, kwa sababu kuwa pale jela mwanzo tunaona kwa movie sisi, watu wanatuhadithia, na pia experience yako ukitueleza pia unajua tayari ni mlima ule, hakuna mahali unateremka, ni kupanda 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 kupanda, hakuna kupanda kushuka, ni kupanda.
Unaona kwa Mungu. Kupanda kupanda bro.
Kwa hiyo ni hali ngumu sana, na ni vizuri sana kukuona umekuja, na nafurahia pia unavyojibu, unavyosema kwamba ule ambaye alifanya uende ndani ashakuwa ndugu, kwa sababu mwanzo ulimuona mbaya, lakini sasa hizi unaona ni mtu ambaye alikusaidia, kwa sababu kuna marafiki ambao mlikuwa nao, umekuta wengine walienda hawapo.
Kupanda kupanda. Alinisaidia.
Wewe umekuja umebadilika, uko very positive, umekuja una talent nyingine kubwa sana. Mwanzo unaweza jenga, na pia mziki uko vizuri, usha realize pia unaweza imba, unaweza andika nyimbo. Sasa wewe ni umekuja pia unafanya pia mziki, ni msanii. Mipango ni gani ya mziki sasa hivi?
Okay, mpango wa mziki sasa hivi sasa hivi pale kama unavyojua pale YouTube sasa hivi niko na ngoma tatu, Wasinisahau, Gereza, alafu na Asante. But hii wiki yenye inaanza kesho Monday niko na shooting, kuna ngoma inakamu inaitwa Nimereform, na hiyo ngoma ni noma sana, ile ni hip hop. Naweza kuelezea watu wangu kwamba Macoroma wa sasa sio yule wa zamani. Yeah.
Ushabadilika.
Macoroma amechange huyu. So muziki, vitu vikali vinakuja, watu waendelee tu kusubscribe kwa channel yangu ya YouTube pale kama Macoroma, una subscribe, una like, na ikiwezekana pia una share, na watu watulie tu. Nafikiri next week hapo kutakuwa na mzigo hapo, tutaachilia mzigo hapo. So watu wajipange, kuna dude linakamu hapo linaitwa Nimereform.
Kwa hivyo by the way, ningependa sana mashabiki zangu, manzee team Shampuzy, manzee tafadhali tu. Nataka leo mimi nimeweka hiyo link ya Macoroma pale. Mimi nataka tumpige afike hata 1K by the subscribers. Alafu ngoma pia akiweka pia, guys support him. Ingieni pale, wacha message moja ya encouragement bana. Mtie moyo by the way, kwa sababu sisi ni sisi sote by the way, ni kitu kimoja, ni ndugu yetu. Mimi ni ndugu yake, ni ndugu yangu, yani sisi ni kitu kimoja. So let's support him. Ametoka kule amereform na amekuja very positive. Very positive by the way. Na kuona mtu ametoka kule nje amekuja na hizo yani yako very positive hivyo by the way ni ngumu sana. So ni muda wetu sisi tumsupport. Ingia pale YouTube yake Macoroma by the way, ndio hiyo jina naandika hapo chini, link iko pale pia. Make sure unaingia pale YouTube, tuna make sure tuna subscribe. Akitoa mziki hivi ingia pia, unakuwa wa kwanza, una comment kitu kizuri sana, unamsupport pia.
Unakuwa wa kwanza.
Waweza mtafuta pia, waweza kuwa na idea yoyote, unaweza kuwa na uwezo fulani, waweza kuwa na idea unataka kujenga pia. Mpigie simu, mwambie mbona mimi niko na idea fulani nataka kujenga nyumba fulani, bana mpe idea hiyo, mpe kazi by the way. Let's support him, let's make sure we support him. Macoroma on YouTube. I'll be the first, mimi nitashare hiyo link pia kwa page zangu, na mimi nitakuwa mmoja kati ya watu ambao nitakuwa na msupport by the way, tuone tunafanyaje, kwa sababu Ni time ya sisi vijana, ni sisi kwa sisi kama vijana tusapotiane. Kuona kijana mwenzako amekuja na kitu fulani, ni wewe kijana uanze na wewe ili pia dunia ijue kwamba bana kuna watu wanafanya kazi nzuri. Na pia ukitaka pia kufanya kazi pia nawe waweza mtafuta. Waweza kutafuta vipi mtandao wa kijamii labda pia? Labda kwa YouTube ni Macoroma. Kwa kule kwingine pia upo?
Okay, niko pale Facebook, unaweza follow page yangu pale Macoroma, ya utanipata pale, na namba ya simu labda namba ya simu unaweza nipata kupitia 07 90 alafu 100 and then 721, yani 07 90 100 721. Utanipigia pale utanipata.
By the way, kumekuwa na nini sana kwa huo muda ambao umekaa jela, ni kwa sababu umekuwa ni uhalifu. Na bado kuna vijana ambao wanajitosa bado kwa uhalifu, vijana wanajiingiza kwa uhalifu, jamaa vijana wanatafuta shortcuts nyingi sana za kutoboa. Na mwisho wa siku wengine wanauawa ama wengine wanaingia jela. Wewe umekuwa na ile experience, umejionea na umetoka ukijua kwamba uhalifu ni kitu kibaya sana. Kuna vijana wengi sana wanakuangalia pale Macoroma. Sijui unawashaurije wewe?
Okay. Najua maboys mnanicheki, masista du mnanicheki, wazee, wamama. Uhuni haufai. Uhuni sio kitu kizuri kabisa. Uhuni, ukiingilia uhuni unaweza ukapotea, na ziko njia nyingi za wewe kupotea. Unaweza potea gerezani, unaweza potea kuuawa, namaanisha kuchomwa ama kupigwa mpaka kufa kwa sababu ya uhuni. Uhuni, hakuna mtu amewahi fanikiwa kisa uhuni. Wengi wenye wamekuwa wakichapaga uhuni ni kulost, wamelost. Wengine wameenda kaburini, wengine wako gerezani mpaka sasa hivi na hawajajua watajitoa namna gani. So kutoka kwangu mimi gerezani kuenda na kutoka, hiyo ni bahati, na huwaga nyota hazifanani. Unaweza ingia jela na kutoka kwako ikawa ni ndoto bro. So tafadhali, kama wewe unataka kuanza uhuni, hiyo wachana nayo. Na kama wewe uko ndani ya uhuni tayari, hiyo pia tafadhali bro, quit, kwa sababu uhuni sio fiti. Uhuni haujengi kabisa, utapotea na iwe ndio umepotea kabisa yani. Tafadhali wacheni uhuni bana, kazi ziko kibao huku mtaani. We kama uko na talent, angalia venye utaweza kusukuma talent yako. We kama uko na kitu ile yenye unaweza fanya ikuletee chakula kwa meza, we jaribu kufanya, kwa sababu ukifuata shortcut, shortcut is the wrong cut bro. So tuache uhuni, tufocus, watu wapige mboka safi, tusonge mbele, kwa sababu hata taifa ile haliwezi kusonga kwa ajili ya uhuni. Taifa litasonga mbele tu watu wakiwa wanashirikiana, kupiga kazi kwa umoja, kila kitu kinakuwa sawa. Apumshaka.
Na mashabiki wako unawaambiaje?
Okay, mashabiki zangu, mimi naomba tu muendelee kunishikilia namna hiyo, muendelee kunisupport. Vitu vinakuja, ngoma zinakuja, ngoma zinakuja kali kali, kuna ngoma kali kali. Kama nilivyowaambia, hiyo wiki ya kesho tutakuwa tuna shoot video ya Nimereform. So we kama uko interested kuweza kuonekana kwa hiyo video labda, ama uko na idea labda unataka kuja kutueleza labda venye tunaweza shoot hiyo video pia, namba yangu nafikiri nishaipeana hapo, we unaweza nitafuta hapo tukaona venye tunaweza saidiana ili tuweze kusonga pamoja. Yeah.
Okay. Amazing sana. Na by the way, nilikuwa nimeona kwa ulikuwa umenielezea, nadhani pia ni vizuri tuiweke wazi kwamba kuna maandalizi, hata kama hutaisema tarehe, lakini nadhani kuna maandalizi ya sherehe ya Welcome Home. Inaweza kuwa kuna watu wangetaka kuingia pia labda.
Okay, kuna sherehe ambayo nimeandaliwa na hiyo wanaita Welcome Home Macoroma, na hiyo sherehe wamepanga ni tarehe 30 mwezi huu, na itakuwa ni sherehe kubwa kwa sababu pale tutakuwa na mziki pale na nitakuwa na perform live pale ngoma zangu, ngoma zaidi ya 6, na pale pale pia nitakuwa naweza kuachilia ngoma zangu pale. Sasa hivi niko na 3, lakini zile 3 ambazo niko nazo mpya hizo ikiwemo hiyo Nimereform nitaweza kuachilia pale. So kama labda utajisikia ukuje ujumuike nasi pale Mjana Heri pale home kwa Mzee Mathias, yani nyumbani kabisa, hiyo naifanya home. Hiyo ni party ambayo itakuwa ni mambo mbaya mazee. Hiyo inaenda kuua. Hiyo ni show ambayo naenda kufunika kabisa kabisa yani. Kwa hiyo wewe kama unajisikia labda unaweza tokelezea pale, wewe unaweza nifuata tu pale pale kwa Page yangu Macoroma, ama tu nipigie tu simu pale, nambari ni 0790 100 721. Alafu pia bado kamchango kidogo kanaendelea endelea pale. Wewe ukiwa na chochote pale chenye unaona unaweza msupport Macoroma, labda unanipigia simu hapo na utaelekezwa jinsi ya kuweza kuona venye mchango wako utaweza kutufikia. Yeah.
Bana, shukran sana Macoroma. Mimi mwanzo kuongea ukweli na mimi nakupa maua yangu bado uko hai. Sitaki wakati umeenda niseme Macoroma alikuwa mtu mzuri sana, by the way mimi nilipiga story na nini na nini. Hapana, mimi nataka nikupe maua yangu bado upo hai na personally, yani mimi binafsi siwezi kudanganya, umeniinspire sana na historia yako. Na nimependa vile safari yako ilikuwa, lakini mwisho wa siku imekuja kuwa story nyingine nzuri sana. Story nyingine nzuri sana, story positive sana. So personally umeniinspire sana, na pia nadhani vijana wengi sana kule duniani wamekuwa inspired sana, kwa sababu nadhani uhalifu sio kitu kizuri. So mahali unaweza kimbilia. Uhalifu hausaidii, mwisho wa siku hausaidii, mwisho wa siku unakuja kukumaliza, unakuja kukudestroy, unakuja kukuharibia life na future. Ila vile wewe uliingia na mwisho wa siku umetoka kama mshindi, umetoka kama mtu ambaye yani amebadilika, na mtu ambaye sasa saizi anategemewa. Ni mtu ambaye sasa sisi tutamwangalia, ni mtu ambaye sisi tutaangalia nyimbo zako, tutajifunza vitu vingi sana. Na uko vizuri sana bro, uko talented sana, na sisi kama Shampuzy Media brother, anytime ambao unataka support yetu sisi tutakuja tukusupport, na tunakwambia tu kila laheri bro. Na pia kupata hii nafasi kukaa hapa chini zaidi ya 1 hour bro, so rahisi. Na asante sana pia kwa kukubali mwaliko. Nakumbuka nakupigia ghafla brother, ni saa 4 na saa 3:40 mwamba yuko location tayari kashafika. Najua una shughuli nyingi sana, watu umemiss watu kitaani, unataka pia muda wako wa kupumzika pia, na pia kuja kutoa nafasi kujieleza, kutoa hiyo story yako si rahisi. Kwa hivyo personally bro, mimi nakupa maua yangu na nashukuru sana, na ubarikiwe na kila laheri kwa safari yako na nyanja yako na kwa kile kitu ambacho unafanya brother. Sisi tunakuombea, na mimi personally brother, baraka ambazo kama niko nazo zile ninazo, mambo anakumwagia.
Asante. Okay. This is Macoroma, ukipenda rubani, natoka pale Mjanaheri mazee. Ya, na naomba tu muendelee kunisupport hivyo hivyo. Wanangu vipi, mi nimerifomu, Macoroma wa sasa sio yule wa zamani. Wanangu wa ghetto, wanangu wa ghetto, wanangu wa ghetto, wanangu wa ghetto, mi nimerifomu, Macoroma wa sasa sio yule wa zamani. E bana, Shampuzy. E bana, poa bana jo. One love bana.
Love G.
Shukran sana kwa hii wakati bana. Okay.
Eh bana, hii inaitwa Shampuzy Media. Hii inaitwa Shampuzy Media na hii ni Shampuzy Show. Asante sana kwa kuhakikisha kwamba unatufuatilia. Kwa yote ambao amefuatilia hii story, I'm so humbled by the mimi pia nimesikia poa sana, najisikia vizuri sana, nimejazika sana. Thank you so much kwa kuhakikisha kwamba unatufollow, una like, una subscribe, una share na pia unapiga comment ya kwako. Na tunachokuomba ni wewe. Hii story by the way najua itabadilisha life ya vijana wengi sana. Mimi nachokuomba wewe ambao umeona hii story ukaishare kwa magroup, kwa WhatsApp yako, kwa status pale, na pia ukatuachia comment moja nzuri sana pale by the way kwenye YouTube ya kwetu, alafu itakuwa inapendeza sana. In case unataka kufanya kazi pia na Macoroma by the way, weza mfikia, weza piga story naye, weza mtafuta mkafanya kazi, weza msupport. Ana idea nyingi sana. Najua hata kando na event ambayo anaifanya, kuna vitu vingi sana atavifanya. Kwa hivyo weza msupport pia. Uko safi kabisa, shukran sana kwa kuhakikisha kwamba unatufuatilia kwenye mitandao. Hii ni Shampuzy Show. Hakikisha kwamba unatufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram, popote. Mega shout out the lady behind the camera, Esther Nyambu. Na hapa by the way tuko location nyingine amazing sana, location ya Maono Space.